Nimesema sorry, nimejuta kwa tamaa ndio ilinifanya tu nikuwe hivyo stubborn. Lakini yale nimeona sasa nimetii.
Deno, unaweza confirm pesa zako zilirudishwa zote?
Nilioangalia and maneno iko fiti.
Kulikuwa tu na hiyo tamaa na ndio ilinicost nikafanya hivi.
Kutoka kwa ile kona hadi huko huko mbali huko mali unaona zile mabati hizo.
Oh.
Alafu inasonga.
Wewe ndio caretaker wa hii plot?
Eh, mimi ndio caretaker.
Huu ndio the real owner wa hii nyumba.
Okay.
Na mbona mnagiza giza humu jamaa? Hakuna lights.
Eh, giza iko.
Kwani pesa ya lights hakuna?
Lakini ni kama kuna hitilafu kidogo ya umeme.
Mzae ni kara tu enjoy.
Si ndio? Kuna kitu alikuwa anatoa kweli nini mzama? Na feel fit. Naona mambo inaendelea kuwa mufti yani. I think I'll need to pump some more funds. So I'll have to pump some more funds. Hapo hivi kukaa at least vizuri. Upate watu pia washangai kwani tuliabandoniwa na nini mtu wetu. Si ndio?
Hapa naona pesa kama zilikuwa zinaokotwa zikiwekwa kwa mfuko. Hii inabidi ifanyiwe ukarabati tena na mwenyewe.
Issue ya maji ilikuja ikakatwa sababu bili ilipanda sana. So municipal council wakaja tu akakata.
Wewe ulikuwa amekuta huko juu kudu nini?
Ameniita huko juu. Ameniambia nipande huko juu niende nimsaidie.
Kufanya?
Ameniambia amekaa sana.
Nimekaa nini?
Ngoja mwache,
What are you saying? No, what Babe, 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 please.
Mwache, bro. Amekaa sana, wewe usimpige bro, usimpige.
Babe, babe.
Badeno amefika, tulimgoja kamera zikakuwa on na ameendea document after ameface punishment. Unafilaje sahii kwa mwili?
Mwili umetulia sasa.
Na mi kenye mi ndazidi kukuambia ukipewa warning please abide by it, unaona?
Nda abide.
Na Bobby, si unaona mi si next time aze unafaa uone mzae wako mapema, unasikiza?
Nimesikia, we learn from experience anyway. Yeah.
So na sahii najua una expect a kid na wahu. How is the feeling?
Feeling iko fine sana.
Yeah,
Tuna expect hata tutakuita. Yeah, kwa hiyo shower.
Baby shower.
Yeah.
Mko sure mtakuwa pamoja?
Tutakuita, tutakuwa pamoja. Yeah.
Kwani tunachana bora mtufanyi tuboeke tena maji.
Yeah, bora msilete hiyo mambo kwa hiyo.
Bora msilete hiyo mambo ya kuboeka.
Hiyo ni mambo tofauti.
So
Na msituroge by the way.
ni si tunatumia nguvu za Mungu my dear. Umesikia?
Eh, hapana hiyo ya kuboeka hiyo.
So mzae.
I will not lose my baby. Msini nini ni lose mtoto wangu. Tusi wa deni.
Acha wakuje tu kwa amani.
Acha akuje tu kwa amani.
Tuwafanyie test tujue kama pia ni wake.
Endelee kuongea tutoe kwa katoto kwa hiyo tumbo.
Aki madhe. Yaani hakunanga njia ingine unajua kusuluhisha.
We. Ah ah. Hebu tunyamaze. Mtoto wetu asitolewe, tunyamaze.
Sawa.
Ama upate huyo mtoto hata ni wa baba. Ni wa baba Deno, baba Bobby.
We baba yenyu unafilaje before to hand over?
Baba zetu.
Unafilaje mazee we na Bobby ni brothers bro? Yaani hatukujua si ati mko the same mother. Unafilaje?
Mimi na feel tricky like ni kitu conundrum hivi. It's a conundrum situation whereby I don't know what even to say.
So wacha we sasa baba, umesema hizo ni document zote? Kulikuwa na ploti na shamba.
Nimeleta zote.
Umeleta zote? Sasa pea mtoto wako mazee, mfesiane. So ndio
Ndizo hizi hapa. Nimesema sorry, nimejuta kwa tamaa ndio ilinifanya tu nikuwe hivyo stubborn. Lakini yale nimeona sasa nimetii. And I don't think
Na sasa apart from tamaa mzae, nini nafanya utake msichana wa mtoto wako?
Zote.
vile ako mrembo mpaka sio kupenda kwangu, damu tu inanivuta huko.
Sawa, hebu unaweza songea hapa mzae.
Mama umesikia?
Deno, hebu confirm hizo documents live on camera.
Nimeconfirm. Nishazivuta vuta hapa hivi nikaona. Zote ziko hadi ukiangalia muhuri ndio hii. Kila kitu iko tufiti.
Gari ziko kwa jina yako?
Hizo ziko kwa jina. Iko fiti sasa.
Kuna kitu nilikuwa nakuuliza. Kuna zile pesa nani walikuwa wamefreeze. Mnakumbuka last time mlipata amefreeze pesa zako? Mlikuwa able kurudisha hizo pesa wahu?
Natulia.
Eh? Deno, unaweza confirm pesa zako zilirudishwa zote?
Nilioangalia and maneno iko fiti.
So ilikuwa imebaki vitu mbili.
Vitu mbili.
Ilikuwanga hii ploti na ingine iko area ingine hapa hivi just nearer.
Oh.
So hata ukiangalia hapa hadi nilikuwanga nishaanza kutaka kujenga sijui kaman cave kangu tu hapa hivi polepole kakutulia. Alafu unanyang'anywa bana.
Inakuwa tricky. So daktari, tunakushukuru sana na hatutaki kukuchosha mgongo juu ya uzee wako, so tunaweza kurelease.
Acha mimi niende, tutaonana na mshinde vizuri. Dennis, umerudishiwa kila kitu. Waende wakurudishie ploti, wakuonesha pali iko, wametuleta kwa shamba ndio hii hapa. Na sina neno ingine, mimi niondoke.
Asante sana daktari.
So I think tu reason takuita daktari ni juu in case walete upuzi wakose kubadilisha hizo majina.
Hawawezi kosa, mimi ndawa imefanya.
Najua hawezi kosa. Bobby pia alirudisha. Bobby, si unaweza test ulirudisha?
Yeah, nilirudisha kila kitu iko sawa, naweza confirm.
So daktari, wewe tutakurelease.
Haya.
Wacha si tuongeonge kidogo.
Haya.
Alafu sasa uko kwa ile ploti tutaenda tu peke yetu. Ndio tusikusumbue na hii mgongo na kazi yako ushafanya.
Niko na kazi mingi, acha niende nimalize.
Kasaidia wengine.
Tutazungumza. Tutaonana baadaye.
Asante.
Madhe nisalimie.
Asante sana.
Hao wengine tutaonana.
Yeah. Sawa, asante daktari.
Haya.
Nisalimie, nisalimie.
Haya, nikusalimie.
Haya. Eh, eh.
Oh. Pole pole.
Pole, usitetemeke mgongo daktari.
Sasa.
Haya. So mama Deno, so advice gani unaweza pea watu wako na kiburi hapa kama venye baba Deno hapa?
Unajua kiburi all the time inafikanga mwisho.
Mm.
Kwa sababu uliona hata Nebukadneza, si alikula nyasi?
Mm. Mm.
Alikulishwa nyasi tu juu ya kiburi.
Mm.
Kiburi is a very bad thing.
Mm.
So all the time wewe ukipewa warning ama unaona watu wakiwa wajinga sana, ujue tu kuna siku yako itafika.
Mm. Na unajua wasomi, watu mmesoma kaa kina Bobby na Deno wanasemanga pride, na wanasemanga pia pride comes before a fall mazee, si ndio?
Hakuna uchawi.
Ndio.
So unaweza advise aje watu wako na kiburi ya watu wenye wanakula mali si halali, watu wanakula mali ya watu?
Mimi naweza sema ile tu kidogo yenye unapata,
Juu kuna mawakili wengine pia wako na hiyo, unajua kuna mawakili wengine hapa nje wako na hiyo tabia yako Bobby.
Kuna kina Bobby wengine.
Na si tabia mzuri bro. We, as a lawyer you need to fight for justice. Ama nimekosea?
Ni ukweli.
na ni ukweli, need to fight for justice.
Mm. Yeah.
But sasa hii event ni venye ilikuja ikakuwa ni imekuwa personal, ni family affair, na kulikuwa tu na vengeance na pia kulikuwa tu na tamaa fulani, hiyo naweza admit.
Mm. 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 Eh.
Yeah, kulikuwa tu na hiyo tamaa na ndio ilini cause nikafanya hivi, but they know I'm really sorry na si hope itaijirudia tena.
Eh. Mm. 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 So ume apologize to your brother.
Yeah, nime apologize to my brother.
Mm.
I admit everything, my fault.
Mm. Na next time bana ukijua uko na brother, unamwambia tu I know you're my brother maze.
Lakini pia apunguze ka kulalia sana.
Mm.
Yeah, hiyo naweza mwambia.
Mi kenye naweza sema this man is super rich na sidhani kama madhe unaweza achieve hiyo success yote kama hauko poa upstairs.
Si wanaona hayuko sawa upstairs, lakini huwezi pata ile mali yote Deno ako nayo ukiwa mjinga ama umelalia masikio.
Mm. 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 Mm.
Sasa wao wanaona amelalia masikio kwa sababu yeye alimgongea, kwa sababu alikuwa ako busy na mambo zake.
Mm. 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 Mm.
Yeye hayuko na kazi za ku. Lakini unaona yeye kenye kilikuwa kinamchangia sana ni baba yake.
Mm.
Anamuonyesha ubaya wa ndugu yake badala awalete wote karibu.
Mm.
Yaani hata yeye mwenyewe sijui ni nini inamshika saa zingine. Badala alete watoto wote karibu, anaanza kuwatenganisha.
Na, mm. Eh.
Huyu ni mbaya, amelalia masikio, ni mjinga, oh si kama wangu. Sasa hiyo ndio ilichangia hiyo mambo yote.
Na kuna kitu hapo daktari alikuwa amesema ati nini, Mama Bobby is your friend. Ulisema hautaki stress kwa kujua, hutaki kabisa.
Kuna wakati tu itafika nitataka kumjua.
Mm.
Nijue ni nani yeye.
So ukitaka utapigia daktari simu na atakwambia jina huo mama.
Na nitamjua tu.
So Deno maze, property zako zimerudi na everything is fine. Naona ni kama kuna ilikuwa unataka kuanza ujenzi fulani hapa.
Eh.
Hata cameraman unaweza zoom. Kuna unaona mamawe hapa. Kwanza watu hizi mamawe sitaki kukuuliza but it's no joke maze.
Hizo ni lori kadhaa hizo.
So inaanzia hadi wapi bro?
Unaona nini on the other end huko.
Mm.
Kwanza kutoka kwa ile kona hadi huko mbali huko mali unaona zile mabati hizo.
Mm. Oh.
Alafu inasonga.
So ameabandon hapa hadi sasa kuna njia hapa juu unaona kuna watu wanapitia hapa.
Hapa hivi si ile kuallow tu watu wapite. Unajua saa zingine watu wanataka shortcuts. Bado sijajenga kabisa. So nikishamaliza kujenga ndio nitaziba hiyo njia.
Bobby, hebu come kiasi. So ume nini? So mtaleta surveyor mali venye mali iko. Uta make sure hiyo process iko streamlined sababu huyu amesema atabadilisha jina na I'm sure atakutumia wewe. So tafadhali ningekuomba make sure hiyo process itakuwa streamlined poa. Na tuone itakuwaje.
Yeah. Hiyo yote nita make sure. At least kama apology, hiyo ndio kitu nitaweza mfanyia hata aridhike as my brother. So everything be rest assured, kila kitu itakuwa on point. Nitafanya yangu yote angalau kila kitu ikue check.
Wahu na apologize leo tumekukanyagisha vumbi.
Hey. Leo, you've lowered my standards. Anyway, we apologize for the inconveniences we've caused. Na
Like imagine hii kichaka yote then unasikia mtu anasema hivi lowering standards.
of course you have lowered my standards. Angalia hata kiatu yangu ikiharibikia hapa. Unadhani hii ni kiatu nilibuy shilingi 2, boss? Ikiharibikia hapa.
Unajua hii land inaweza kubeba viatu ngapi? Dunia mzima, viatu za dunia mzima bana. Eh? Hii ni Plotiko Town.
Ushachukua, si yetu any longer. So do whatever you want to do with it and we apologize for every inconvenience we've caused. Personally, siwezi taka kuboeka tena. And I want the safety of my kid to be guaranteed. So kindly
Yeah.
So, of your newborn ama ule sasa mko na watu wawili mazee.
We expecting.
kwanza huyu acha kwanza akae poa.
Kwanza huyu ndio sasa ndo tunamngojea sasa kwa ubaya sana sasa yani. Yeah.
Hii relationship ita last.
Mbona isila?
Mbona isi last?
Najua.
It's a matter of wait. Na
Tutawaita baby shower by the way.
It's a wrap. It's a wrap.
sa atakuja utatulipa tu turekodi hiyo process yote.
Sawa, tutawaita.
Na Deno, wale mademu wako kwa wanataka interview wanakutaka hapo nje. Ulisema you're single and searching. Watume CV.
Watume CV na nini and letter of recommendation from their previous relationship. I'm not ready to get into this nini again. So kama ni swara sitaki tena.
Na what's your ideal woman naweza kuuliza before tumalize? Tuende kwa ile plot ingine.
My ideal woman is a respectful woman.
Waambieni Wahu. Waambieni Wahu.
No. You're not respectful. So my ideal woman,
Baby, tell them I'm respectful. Tell them. Tell them how nice I am.
Unaona hata anashindwa kusema.
Hapana, si ati nashindwa kusema.
Anashangaa hata ataisema aje.
Anaogopa kuongea juu ni ndugu yake pia.
Nashangaa.
Anaogopa hata atasema aje. Unajua mtu, kuna dhahabu ikiwa kwa mkono ya mtu anaiharibingi, na kuna ingine ikienda kwa mkono ya mtu ana make use of it.
Na mzae.
Mbona ujiulizi tulioana miaka 5 na sikuwa nataka kumzalia, but I met him juzi na nikataka hata kumzalia hata mtoto wa
another man's food is another man's poison. So
Na saa hizi tuko na mwingine.
pili. Think about it. Think about it, guys.
Such a shame. Na mzae.
Kukimbia sana sio kufika Wahu.
and another man's food is another man's poison.
Nimeshafika. Hapa nishafika.
So everybody and his taste.
Hapa nishafika.
Yeah.
Sawa.
After Deno amejua ulikuwa unamfanyia maovu, kuna kitu maybe ungependa kuambia mtoto wako before tuende kwa hiyo hiyo plot yenye unafaa kutuonyesha?
Mi namwambia, namuomba msamaha kwa yote, nisikai karo tu karingia kabaya kapepo, lakini nimeconfess na bado namtambua kama kijana wangu. Kwa hivyo tusameane, tuzidi kuishi pamoja.
Sawa, hiyo ndo ataamua, mtaongea tu wawili na mama Deno. I know you're hurting kwa vitu umesikia baba Deno amezisema na hakukuambia vitu mzuri sana kwa hizo matusi amekutusi. Kuna anything unaweza taka kuambia baba Deno saa akikusikia before atuoneshe kwa hiyo ploti ya Deno?
Mimi chenye nataka nimwambie kwanza, kitu ya kwanza ndio nimsamee, nataka kujua baba ya Bobby, mama ya Bobby. Hiyo tu.
Sasa hiyo ulisema sasa huko willing ikuwe open, so mtaongea tu wawili, alafu tuende. Wacha tuende kwa hiyo shamba ingine, kwa hiyo ploti tuone venye itakuwa, and then from hapo tutaongea kiasi and then tuone kitu ita happen next kwa hii saga manze.
Haina shida. Sawa.
So tuendeni tu tunaenda tuende. Maze poleni poleni, tumewaleta kwa vichochoro maze.
Wale hawapendi kutembea.
1 hour later.
Nasema ni hapa.
Ndio hii plot.
Yes, tunaweza ingia. Huu ni nani?
Huyu ndiye caretaker.
Wewe ndio caretaker wa hii plot?
Mimi ndio caretaker.
Huu ndio the real owner wa hii nyumba. Na tunataka utuoneshe ndani.
Okay.
Unamjua lakini, si ndio?
Ndio.
Ni mtoto wa huyu.
Sawa sawa, asante.
So twende utuoneshe oneshe kidogo. Twendeni, twendeni. Ploti ya Deno, ploti ya Deno, ploti ya Deno, ploti ya Deno.
Yes.
Deno. Hapa ndio mtaa, hii ndio ploti.
Na mbona mnagiza giza humu jamaa? Hakuna lights.
Giza iko.
Kwani pesa ya lights hakuna? Nini ina happen?
Mzae, kwani huko unapeana pesa ya lights huko?
Nilikuwa napeana lakini ni kama kuna hitilafu kidogo ya umeme.
Mzae ni kara tu enjoy.
Si ndio? Kuna kitu alikuwa anatoa kweli nini mzama?
Ndiye alikuwa na handle hizi issues. So yeye ndiye alikuwa anashughulikia hizo hizo.
Oh.
Yeah.
Wache stu
Lakini ni kama hakuwa anatoa vizuri, si ndio? Za enough maintenance juu sioni enough maintenance huku.
Maybe. Hiyo ilikuwa ni jukumu lake.
Oh.
So acha tupande floor moja maybe tuangalie angalie. Na unaitwaje mkubwa?
Naitwa Gideon.
Oh. Sawa, ni sawa. Haya haya. Deno, huku ndio mtaa, huku ndio mtaa. Sasa so unafeel aje umerecover mazee ploti mazee?
Na feel fit. Naona mambo inaendelea kuwa mufti yani. Lakini I think I'll need to pump some more funds.
Hii ploti, cameraman, kama unaweza mulika hii ploti inataka renovation sana.
Oh. So I'll have to pump some more funds. Hapo hivi kukaa at least vizuri. Upate watu pia washangai kwani tuliabandoniwa na nini mtu wetu, si ndio?
Na Mama Deno unasema aje sasa?
Hapa naona pesa kama zilikuwa zinaokotwa zikiwekwa kwa mfuko. Hii inabidi ifanyiwe ukarabati tena na mwenyewe ndio tuweze kuona vile itakuwa.
Yenyewe.
Hata ukiuliza tenants, I think wako na shida pia. Yeah, so inahitaji ukarabati mpya.
Na naona kuna nini mitungi mitungi hapa, ni kama pia alipangi pesa ya maji.
Issue ya maji ilikuja ikakatwa sababu bili ilipanda sana.
Oh.
So municipal council wakaja tu wakakata.
Na mzee wako ni kaa hajaishughulikia.
Hapo hivi amekuwa akikula tu do hapo. But hatutaweka blame sana since tenants lazima pia nini washughulikiwe. Tutaorganize na Mr. Caretaker hapo hivi. Tuone venye tutarudisha maji, bill zenye ziko tu clear. At least kukue lively, si ndio?
So si tunaweza tembea, si kuna floor ingine unataka kuona ama tunaweza enda tu?
Niko tu sawa for now. Saa hii tunaweza tu nini call it off. Kutembea tembea tu nitakuja na Mr. Caretaker hapo hivi tushughulikie hiyo maneno, si ndio?
Oe, na Mr. Bobby, any words mazee?
Ah, mi niko sawa, angalau hata ameridhika. Ameonaona, but he needs to pump some money hapa. Angalau hata afanye some renovations.
Sasa unajua anafaa kupump na
He's my brother actually, ndio maana namtakia mema. Yeah, anyway.
na wahu, any words?
Renovation. It's the only thing I do.
Hata hapo amejua huko.
Na siku ingine tusizungushwe hivi. Hey.
Na mzae, any words?
Nashukuru na nimefurahi kwa yote. Mambo iko sawa nafikiri kwa by now.
Na tafadhali usikule mali mbaya mbaya, kula mali halali.
Sawa sawa.
Sa hata we Bobby, hiyo tu ndo advice naweza kupea.
Nimesikia.
Madhesi, sasa tumemaliza hii mambo, kuko na any development si mnanishtua tu.
Sawa, haina shida.
Sasa wacha si tutembee, tushuke. Gideon, asante sana.
Yes.
Deno, si uko na namba ya Gideon?
Sawa, karibu.
Mtashtua muorganize mambo ya maji, alafu tuone venye kutakuwa. So acha sisi tuteremke, tuone kutakuwa aje. Deno. Sasa kuna plot ingine maybe unataka kujenga anytime soon kwa ile shamba huko?
Huko hivyo badala ile man cave nilikuwanga nataka nitainini, I'll just direct one there, another one. A better nini structure.
A better job than your dad did.
Yeah. Really. Yeah. You have to set the standards high.
Hizo standards lazima ziwekwe zikiwa juu.
Kama hizi sewage.
Ni cameraman, unaona Mama Deno ana complain juu ya sewage hapa.
Chafu hii, watu
Ama tenants wanaishi vibaya. Baba Deno, acha hizo mazee. Fanya kazi poa bana.
Pesa lakini ufanyi kazi.
Sasa uwanja ni wa Deno.
Umedevelop iko sawa, tungeongea.
So my people mazee, make sure me like, share na subscribe.